Continuing to count heavy losses after protest and transport disruptions paralyzed operations in several major towns, from closed shops to empty streets and delayed deliveries. Traders say demonstrations dealt yet another blow to an already struggling economy. Duncan Mutua tells us more.
Shops remained firmly shut in many parts of the country.
Kazi iko chini kabisa. Wale kutoka asubuhi watu wawili peke yake.
Public transport operations paralyzed and business activities brought to a standstill in several parts of the country as protests over the rising cost of fuel intensified.
Nimeuza chai kikombe moja tu, sijui nauli natoa wapi nikirudi kwangu.
In Nairobi, traders within Nairobi Central Business District also kept their premises closed for the whole day, fearing possible looting and insecurity.
Hakuna profit tumemake leo, sababu wakati unafikiria umebeba mteja, ukifika mahali nafaa umshukishe, goons wanatokea, vijana wanakimbiza mteja, hakulipi, anachomoka.
In Naivasha town,
Biashara zimeharibika. Kuna wale criminals ama magaidi ambao wamechoma supermarket yetu hapa Power Star Supermarket.
Protesters torched some businesses.
Hizi biashara hazikuwa na uhusiano wowote ule na ile maandamano ambayo ilikuwa. Sisi hapa Naivasha tulikuwa tunataka kama ni maandamano, wacha watu wafanye maandamano ya amani, lakini wasiharibu biashara za watu.
The usually vibrant streets that are often packed with shoppers, hawkers and vehicles were left unusually deserted.
Leo biashara haijakuwa mzuri. Like now mnaona tushafunga. Sasa hii ndio inakuanga climax ya biashara. Sasa hakuna kitu tumepata.
Supermarkets, electronic shops,
Leo nasema tu ni lunch tu nimefanyia. Hakuna kazi.
Restaurants and small retail outlets remained closed.
Hata hakuna kazi tumefanya juu watu wamepaki tu nyumbani. Tunahangaika tu hapa, tumelala tu kwa stage, hakuna watu. Sasa hakuna kitu hata kwa mfuko.
Business owners now say
Hata leo tu tangu waseme mafuta imepanda ni kubaya. Kuuza hatuuzi, vitu zimekuwa bei kali.
Mimi ni mwanabiashara wa viatu, naendanga Gikomba. Sasa mafuta imepanda, tangu ipande gari nilikuwa naendanga na 50, sasa hii naenda na 100. So hiyo faida siwezi pata.
The protest dealt a major blow to their daily earning. Duncan Mutua, TV47.